Na pamoja na hii meza sasa niko kwenye majadiliano nao, na nataka nimebuni mfumo ambao sasa utakuwa wa kwanza kutumika Tanzania, lakini vile vile utakuwa wa kwanza kutumika nadhani Afrika Mashariki na Kati. Sijui nchi zingine, sijafanya utafiti, lakini nadhani kwa Afrika itakuwa ni mfumo ya kwanza kabisa kutumika, ambayo tuna mpango sasa wa kuwa na ili kuziba ile gap ya ubora wa walimu na kiwango cha elimu kinachotolewa. Tunataka kufunga mfumo ambao mwalimu mmoja anaweza akafundisha shule zote kwa wakati mmoja na akajadiliana na wanafunzi kwa wakati mmoja, ili wale wanafunzi ambao wanapenda mwalimu fulani anasifika sana, basi yule mwalimu anaweza akafundisha hasa kwa ajili ya masomo ya science. Mfumo asilimia kubwa na ugharamikia mimi mwenyewe kwa sababu nimeudesign na nimepewa ushirikiano mkubwa sana na idara ya elimu. Kuna walimu 10 ambao tunawafundisha namna ya, kwa sababu inabidi niwafundishe walimu kwanza. Walimu wakishaelewa jinsi ya kutumia, ndio walimu sasa wataanza kufundisha. Kwa hiyo nadhani mwezi huu tutakamilisha kufunga vile vifaa, na nusu ya vile vifaa wanatusaidia wenzetu wa IST na vingine tunagharamia sisi wenyewe, kwa maana ya tunataka mfumo huu ukifanikiwa, manake unaweza ukatumika nchi nzima na walimu wakawa wachache sana wanaweza wakafundisha, kwa sababu mwalimu mmoja anaweza akafundisha wanafunzi hata 10,000, mwalimu mmoja anaweza akafundisha wanafunzi hata 100,000, kwa sababu kila tukifunga ile system na ni live, kwa mwalimu anaweza akaongea na wanafunzi wakamjibu, akauliza maswali. Lakini tunachojaribu kukifanya hapa ni kwanza, sisi tulikuwa na upungufu wa walimu takriban 290, ingawa afisa elimu wanapambana ngazi zote mkoa na wizara kucover hiyo gap kwa walimu wa sayansi, lakini bado tuna upungufu mkubwa. Kwa sasa Mheshimiwa Rais alituambia lazima tuwe wabunifu. Sasa kwenye kubuni, na mimi nimesoma computer engineering, nikasema sasa lazima tutumie hizi knowledge kuleta maendeleo kwenye nchi yetu. Kwa hiyo niko kwenye hatua ya kutest ule mfumo, lakini katika mwezi huu katikati hapo tunataka kuanza kufunga kwenye shule zote zote za sekondari. Afisa elimu anaandaa darasa moja kila shule ambayo itakuwa ni darasa sasa kwa ajili ya kufunga ule mfumo. Basi wanafunzi wanakaa pale wanamsikiliza mwalimu, mwalimu anafundisha, wanaonana, wanaweza wakamuuliza swali mwalimu. Ile tunaondoa ile gap ya quality ya mwalimu kufundisha. Kwa hiyo tukichagua mwalimu the best wa mathematics, hasa anafundisha wanafunzi wote manispaa nzima ya Kinondoni. Lakini haishi hapo tu, kuna password tukimpa hata mtu aliyeko Kigoma, aliyeko Kilimanjaro, akienda naye kwenye kompyuta au kwenye TV anaona yule mwalimu. Kwa hiyo inaweza fika mahala sasa mwalimu mmoja akafundisha nchi nzima. Na ndio tunakoelekea. Lazima tutumie vizuri tehama, lazima tutumie vizuri technology, kwa sababu dunia ndio inakwenda huko. Kwa hiyo tunatafuta solutions kwa ajili ya changamoto ambazo zipo. Kwa hiyo huo ni mfumo ambao bado wenzetu watatusaidia vifaa kadhaa, lakini vifaa vingine vingi tutagharamia sisi wenyewe. Na naamini hiyo nitawapa taarifa zaidi, kwa sababu tutafanya uzinduzi mkubwa ndani ya mwezi huu. Tunataka mfumo huu wasaidie form 4 hawa wanaokwenda kumaliza, ili sasa wapate hata muda wa kupitia past papers na kufanya review za mwisho kabla ya mitihani. Leo tuko shule ya sekondari ya Mbweni Teta. Na furaha sana nikiwa na rafiki zetu wa International School of Tanganyika. Niliwaomba watusaidie vifaa wanavyoweza. Kama mnavyojua, manispaa yetu ya Kinondoni ina shule mbili ambazo zina O level na A level. Tunazo sekondari zingine 24 ambazo ni O level tu. Kwa hiyo shule hii ya Mbweni Teta imejengwa library, jengo la library, lakini lilikuwa halina vifaa vyovyote, halina vitabu, halina kitu chochote. Kwa hiyo nikawaomba rafiki zetu wa International School of Tanganyika na wakakubali ombi letu, na leo wamekuja kutukabidhi vitabu vingi sana ambavyo vitatumika kama reference kwa masomo mbalimbali. Kuna box karibia 44 za vitabu, lakini kama mnavyoona kuna deski hizi kwa ajili ya walimu kukaa. Ziko deski karibia 24 takriban.
Nadhani ziko 13 na viti vyake. Kwa hiyo ukijumlisha inakuwa ni kama items 24 hivi. Lakini maboksi yako mengi, lakini hakuishia hapo tu. Kuna jengo tumejenga zuri sana pale shule ya Kigogo. Lakini darasa lile lilikuwa lina viti vya aina yoyote. Kwa hiyo tumepata viti vya kisasa kabisa ambavyo ni 47, vinatosha kwa darasa moja. Kwa wanafunzi wale walikuwa kwenye wakati mgumu kidogo, kwa sasa watapata desk na viti vya kisasa kabisa. Kwa hiyo nawashukuru sana rafiki zetu wa International School of Tanganyika. Wameonyesha mfano kwamba shule hizi zinaweza zikashirikiana na shule hizi zinaweza zikasaidiana. Na kama mnavyoona sasa hivi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli kwa wazazi wengi sasa wanaanza kupeleka watoto wao wengi sana shule za sekondari. Wanawatoa mpaka shule zile za binafsi, wanawapeleka kwenye shule zile za sekondari za serikali. Kwa hiyo watu wameanza kuona sasa ile quality ya shule zetu za serikali inaongezeka, walimu ni wazuri, na kama mnavyoona sasa shule hii ni ya serikali, lakini tunaweka library ya kisasa, inakuwa na vitabu vya kutosha, ina vifaa vya kutosha. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunawahamasisha wazazi walete watoto wao shule zetu za serikali na wala wasiwe na wasiwasi, elimu ni nzuri, vifaa vipo. Kwa hiyo kwa kweli serikali ya awamu ya tano inapambana sana kuhakikisha Mtanzania anapata elimu nzuri.
We were really happy today to work with our local partners here as far as supporting schools with resources, not only to work within classrooms, but also desks and furniture to support the classroom environment. But I think as an educator, I'm particularly passionate about working with children in sport. I believe that engaging students in athletics is one of the best way to keep them involved in school and education. And I'm really pleased to be able to support the development of athletics in schools through this donation of various athletic materials. For us at IST, it's one of the best ways that we can work together with other schools within our community to partner around sport, to bridge communities together. And I think that the donation that we're making today is really our hope to create a bridge between us and other schools that could support our community to work together with young athletes to support the development of not only sport here, but also the country of Tanzania. So thank you very much for the opportunity, and we really look forward to working with other schools as we support athletics for young children.